وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أحبة في الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، لأنه فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika ninakuhusieni kadhalika ninaihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah kwa kutenda yalo mema na kujiweka mbali na yaliyo mabaya. Kumcha Allah tabaraka wa taala ni sababu ya kufanikiwa na kufuzu mbele yake Allah subhanahu wa taala. Ayuha nnasu, enyi watu, ittaqullaha taala bimtithali awamirihi, muogopeni Allah tabaraka wa taala kwa kufuata amri zake, wajtinabi maasihi, na kujiweka mbali na makatazo yake Allah tabaraka wa taala, la'allakum tuflihun, huenda ninyi mkawa ni wenye kufaulu mbele yake Allah tabaraka wa taala. Ibadullah, khutbatuna alyawm sanatakallam an khislatin dhamima. Khutba yetu leo itakuwa ikiongelea kutokana na tabia mbaya, tabia chafu, wa afatun adhima, tabia inayosababisha maafa makubwa. Hadhara minha Allahu wa rasuluhu, ameitahadharisha tabia hiyo Allah tabaraka wa taala, kadhalika mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ghayata tahdhiri, ukali wa kuitahadharisha. Bil asaf ayuha alahibba, yattasifu biha kathirun minan nasi alyawm, kwa masikitiko makubwa ndugu zangu katika imani, tabia hii wanajipamba nayo wengi katika watu leo. Ala wahiya sifatul kibri. Elewa ndugu yangu, si nyingine tabia hii bali ni sifa mbaya ya mtu kujivika kibri. A'adhana Allahu wa iyyakum minha. Rabbi, tunakuomba utulinde na akukingeni ninyi kutokana na tabia mbaya hii ya kibri. Qala ba'dhu salaf, wamesema baadhi ya wema miongoni mwa wema walioishi kabla yetu, awwalu dhanbin usiya Allah bihi alkibru, dhambi ya kwanza kuasiwa Allah tabaraka wa taala, dhambi ya kwanza kuendewa kinyume Allah tabaraka wa taala ilikuwa ni dhambi ya kibri, ambayo Allah mtukufu anaisema Al-Baqara 34, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Muhammad, kumbuka tuliposema kuambia malaika msujudieni Adam. Allah tabaraka wa taala anasema fasajadu, malaika wote wakamsujudia Adam, illa ibilisa, Isipokuwa Ibilisi aba wastakbara, alikataa kumsujudia Adam na akafanya kibri, akafanya jeuri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sababu ya kukataa kwake kumsujudia Adam, sababu ya kufanya kwake kibri katika amri halali ya Allah tabaraka wa taala, ikawa ni sababu kwake yeye ya kuwa ni kafiri miongoni mwa makafiri. Ibilisi, ndugu zangu, alikataa kumsujudia Adam kwa sababu ya kibri, kujiona, kwa sababu ya kukataa haki. Ameulizwa na Allah tabaraka wa taala katika sura nyingine, kitu gani kilikupelekea wewe ukatae kukisujudia nilichokiumba mimi kwa mkono wangu? Ibilisi kwa maneno rahisi na mepesi anajibu, anaeleza, khalaktani min narin wa khalaktahu min tin, sababu kubwa mimi ni bora kuliko Adam. Inakuwaje mbora asujudie kisicho bora? Mi umeniumba kwa matirio bora ya moto, Adam umemuumba kwa matirio ya udongo. Haiwezekaniki hata siku moja aliye mbora akamsujudia asiye mbora. Anasahau yule aliyemuumba yeye kwa huo ubora anaouona, anaouhisi, ndiye aliyemwamrisha kumsujudia Adamu ambaye yeye anamuona ameumbwa kwa matirio yasiyokuwa bora. Ndugu zangu, kad wadaha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama maana al-kibri. Mtume, rehma za Allah ziwe juu yake na watu wake na amani, ameweka wazi katika hadithi iliyothibiti ndani ya Bukhari na Muslim maana halisi ya kibri. Wala usitafute tafsiri za watu, sherhi za watu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama mwenyewe ashamaliza kuelezea maana halisi ya kibri ni nini. Mtume anasema, la yadkhulu ljannata man kana fi qalbihi dharratin min kibri, hatoingia peponi yeyote katika wanadamu ambaye ndani ya moyo wake ana chembe ya kibri, hawezi ingia peponi. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema akiwaambia masahaba zake. Akatokea mtu mmoja amehemewa na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, anatafuta tafsiri halisi ya kibri. Anamwambia Mtume, inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana wa na'luhu hasana. Ewe Mtume wa Allah, yuko mtu ambaye mtu huyu yeye anapenda nguo zake kuwa ziko safi, ni msafi wa nguo, bali ni msafi wa viatu. Haiwi mtu huyu kwa tabia ya kupenda kuwa safi kwa nguo na viatu muda wote kwamba mtu huyu ana kibri. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anamjibu, anamwambia, inna Allaha jamilun yuhibbu aljimala, hakika ya Allah tabaraka wa taala ni mzuri, siku zote anapenda vizuri. Mafhumu almukhalafa ya maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwamba kama Allah anapenda vizuri, Allah anachukia vibaya. Lakini Mtume akamjibu akamwambia, maana halisi ya kibri ambayo mtu akiwa nayo chembe tu, chembe tu katika moyo wake ni sababu ya mtu huyo kutoingia peponi. Alkibru bataru lhaqi wa ghamtu nnas. Kibri maana yake halisi ni kupinga haki, ni kuikataa haki, kuizuia haki, lakini pili kudharau watu. Ndiyo maana halisi ya kibri. Bataru lhaqi ayuha lahiba daf'uhu wa radduhu ala qailihi. Kupinga haki ndugu zangu ni kuizuia, kuikataa na kuirudisha kwa aliyesema.
Ibilisi laanatullahi alayhi alijivika kibri, alikataa haki ya amri halali ya Allah tabaraka wa taala. Haki ya Allah ni kuabudiwa, amri yake ni ibada kwa waja, anaamrisha waja wake wamwabudie yeye. Malaikatu Rahmani wanamtii Allah, wanamsujudia Adam alayhi salam. Lakini Ibilisi kwa kibri alichokuwa nacho akaipinga na kuikataa na kuizuia haki iliyotoka kwa Allah tabaraka wa taala na kuirejesha kwa mwenyewe. Ni sawa kabisa ndugu zangu na mtu ambaye anasema yeye ni Muislamu halafu hataki kuswali swala tano, akijua na kutambua aliyeamrisha kuswaliwa swala tano ni Allah tabaraka wa taala. Anakataa mtu kwa makusudi, kwa kibri, kwa kupinga haki, kuikataa haki, kutekeleza amri halali ya Allah tabaraka wa taala. Ana sifa mtu ya kutoa zaka, ana uwezo mtu wa kutoa sadaka, hataki kutoa zaka, hataki kutoa sadaka kwa wenye uhitaji, kuipeleka mbele dini ya Allah tabaraka wa taala. Uwezo wa kufanya hivyo anao, huyu anaipinga, anaikataa haki inayotokana na amri halali ya Allah tabaraka wa taala. Ana mtu sifa na uwezo wa kutekeleza ibada ya funga, lakini anaamua tu kuwa siwezi mimi acha kula chakula changu, kwani nani kaninunulia? Siwezi acha kinywaji changu, kwani nani kaninunulia? Akaendelea kula na kunywa mchana wa mwezi wa Ramadhani. Huyu anaipinga na kuikataa amri halali ya Allah tabaraka wa taala. Ana kibri, hana kingine. Ana uwezo mtu wa kutekeleza ibada ya hija, lakini kwa sababu ya kibri na jeuri anaikataa haki hii kuitekeleza, na mengineyo katika aina mbalimbali za ibada ambazo Allah tabaraka wa taala amezifaradhisha kwetu sisi. Kibri ndugu zangu, batarul haqi, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, daf'uhu wa radduhu ila qailihi, ni kuikataa, kuizuia na kuirejesha kwa yule aliyekwambia. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema waghamtu nnasi ihtiqaruhum, ni kudharau watu, ukajiona wewe ndio wewe, una elimu hakuna mwingine ana elimu kama wewe, wewe una nguvu hakuna mwingine ana nguvu zaidi yako, wewe unajua hakuna mwingine anajua zaidi yako, wewe una pesa hakuna mwingine ana pesa zaidi yako, wewe ni mjanja hakuna mwingine ni mjanja zaidi yako. Kila jambo wewe ni mtangulizi kwa watu, hakuna anayekuzidi. Ukawaona watu wako chini, watu wako hovyo, ukaishi katika mazingira ya kujiona wewe ndio wewe katika jamii ya wanadamu wenzi wako. Mbora ni wewe tu, kila jambo ni wewe tu, mwingine hana haki nalo. Hawa waja wanaoishi katika hii dunia ni waja walioumbwa na Allah tabaraka wa taala. Ubora kwa wao unatofautiana katika vigezo vya kumcha Allah tabaraka wa taala. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Suratul Hujurat. Enyi watu, hakika sisi tumekuumbeni kike na kiume, tukakujalieni mataifa na makabila. Lengo ni kupata tu kutambuana, kujuana, lakini si kuna kabila bora kuliko kabila la mwingine. Makabila yote muumbaji wake ni Allah, hakuna ubora wa kabila. Ndiyo maana tunasema Uislamu unakataa unsuria, unakataa ubaguzi, ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa jinsia, ubaguzi wa kikabila, ubaguzi wa kikanda, ubaguzi wa kitaifa.
Unapiga vita, unakataa mambo haya. Aliye mbora katika wanadamu wote hawa ni yule aliyejishepu mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa kumcha Allah subhanahu wa taala. Hakuna kinyume na hivi. Ukilijua hili, ishi na wanadamu wenzi wako ukiwa ni mja wa kawaida. Acha jeuri ya kudharau watu, acha jeuri ya kunyanyapaa watu, acha jeuri ya kujiona wewe ndio wewe kuliko wengine. Ndugu zangu katika imani, alkibru sifatun batina fil qalbi, Kibri ni sifa inayojificha katika moyo wa mja, ni sifa inayojificha katika moyo wa mwanadamu. Tudhhiru atharuha fi tasarrufati shakhsi, lakini hudhihirika athari zake, hubakia wazi, huonekana athari zake katika harakati za mtu, katika mapito mbalimbali ambayo mtu anapita nayo katika maisha haya ya dunia. Fatahmiluhu ala adami qabuli lhaqi wa ala ihtiqari nnas, hiyo ndiyo inamchukua mtu kuwa ni sababu ya kukataa haki inapomfikia, lakini pia akaishi maisha ya kudharau watu. Fa Iblis lanatullahi alayhi lamma takabbara ala Adam, Ibilisi laana za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, alipofanya kibri kwa baba yetu Adam, hamalahu dhalika ala mtana min imtithali amri rabbi, ilimchukua kujitenga, kujiweka mbali na kutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala ya kumsujudia Adamu alayhi salam. Lakini ukitazama mitume kutokea Nuh alayhi salam mpaka Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mitume hawakupingwa na wafuasi wao, na wafuasi wao hawakuwa sababu ya wao kuwa ni makafiri. Ni kibri, hakuna kingine. Kila mtume aliyetumwa na Allah alipewa hoja zilizo wazi, uthibitisho ulio wazi, lakini watu walipinga mitume, wakapinga mitume tangu mtume wa kwanza mpaka kufikia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah akatuambia ndani ya Qur'an katika surati Namli aya ya 14, Allah anasema wajahadu biha wastaiqanataha anfusuhum dhulma wa uluwa. Mitume walipowaendea waliwapinga, walikataa ulinganio wa mitume, uwito wa mitume. Makafiri wa Kikuraish katika jiji tukufu la Makkatul Mukarrama walimpinga Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tazama, wanajinyenyua, wanajiona wao ni bora. Inawezekana vipi mtume akawa ni mja huyu aliye dhaifu, mnyonge, mjinga, asiyejua kusoma wala kuandika, maskini asiye na kitu, wakati katika Maka hii na Taif, miji miwili mikubwa hii, kuna watu, kuna familia, kuna koo zina watu wasomi, wenye pesa, wenye kuheshimika na jamii. Kwa nini mtume asitoke kwa hao? Ajetoke mtume kwa mtu huyu maskini lofa asiye na kitu? Allah tabaraka wa taala anasema waliyafanya haya dhulman wa uluwa, kwa dhulma na kwa kujinyanyua, kujiona wao ndio wao, mwingine hastahiki. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema fandhur kaifa kana aqibatu lmufsidina, lakini tazama, angalia mwisho wa waovu, mwisho wa watu walioishi katika hii dunia wakitenda ufisadi ulikuwaje? Kuna mtu katika hii dunia alifanya jeuri na kibri, alikivaa kibri akakataa kukivua, kama Firauni laanatullahi alayhi, aliyehisi madaraka alionayo, uraisi alionao, ufalme alionao dhidi ya watu madhaifu wanyonge anaowatawala, ndio kila kitu, ana jeshi, ana amri. Ukimwambia Mola wangu mimi aweza kuhuisha na kufisha, kwake yeye ni kuwaweka watu wawili mbele yake, Anamuua mwingine anamwacha. Jeuri yake ikampelekea kujipa sifa ambayo yeye hawezi fikia kama mja. Alifikia kuambia watu wake, ana rabbukumul a'la, mimi ni mola wenu niliye juu zaidi kuliko mola wa Musa na Harun. Lakini Allah tabaraka wa taala 14 Suratu Namli anasema fandhur kaifa kana aqibatu lmufsidina, tazama ulikuwaje mwisho wa mafisadi, mwisho wa watu walioishi katika hii dunia wakitenda uovu wa kujivika sifa ambayo hawastahiki kuwa nayo. Firauni laanatullahi alaihi ni mja aliyekufa kifo cha kidhaifu na uungu aliojipa yeye kuwa ni Mungu mkuu, lakini alikufa na maji, maji ambayo ni kiumbe miongoni mwa viumbe wa Allah tabaraka wa taala. Ndani ya maji Firauni anamkuta mauti, hana namna, hana uwezo wa kujinusuru. Ndugu zangu, hawezi ishi katika hii dunia mwanadamu akajivika kibri halafu akasalimika na adhabu za Allah tabaraka wa taala, haiwezekani. Mwenye kibri anaanza kukumbana na mateso ya kibri aliyoishi nayo katika hii dunia kabla hajaondoka hapa duniani kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Ayuha alahibba, yamnau almustakbir min an yad'u rabbahu wa ya'buda. Kibri ndugu zangu kinamsababisha mwenye nacho asimuombe Allah wala asimwabudu Allah tabaraka wa taala, kama Allah anavyotuambia surati Ghafir aya ya 60, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Muhammad, kumbuka aliposema Mola wenu, anasema Mola wenu niombeni mimi, hakuna mwingine mwenye haki ya kuombwa na ninyi ila mimi, na mkiniomba astajib lakum, nitakujibuni kwa haraka. Anasema Allah, innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika ya wale ambao wanafanya jeuri, wanafanya kibri na ibada zangu, wanaacha niomba mimi, wanaenda omba tarasimu, wanaenda omba hirizi, wanaenda omba kaburi, wanaenda omba mzimu, wanaenda omba viumbe wenzao ambao hawana uwezo wa kuwanufaisha wala kuwadhuru, wanaenda omba masanamu. Sayadkhuluna jahannama dakhirin. Watu hawa walioishi katika hii dunia wakiyafanya haya wataingia ndani ya moto wa Jahannam hali ya kudhalilika. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika ya wale ambao wanafanya kibri, wanafanya jeuri na ibada zangu mimi, wakaacha niabudu mimi, wakaabudu matamanio ya nafsi zao. Muda watu wanasali, Mola wake yeye ni nafsi yake iliyotamani kukaa kutazama mpira badala ya kutekeleza fardhi ya Allah tabaraka wa taala. Muda watu wanasali, yeye nafsi yake imetamani siasa, yuko kwenye siasa badala ya kutekeleza fardhi ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema watu walioishi katika hii dunia wakiwa na tabia ya namna hii wataingia ndani ya moto wa Jahannam hali ya kudhalilika. Ya Rabbi, tunakuomba utulinde, utukinge na ututakase na kibri. Ndugu zangu katika imani, alkibru huwa alladhi yamna'u ba'dhu nnasi alladhina atu shay'an min atharwa au riasa. Kibri ndicho kilichowachukua baadhi ya watu ambao wamepewa mtihani wa mapesa, utajiri katika hii dunia, au wamepewa mtihani wa uongozi, raisi, mfalme, waziri, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na inayofanana na hayo, ikawa sababu ya pesa hizi ya uongozi alionao akajitenga mtu na watu na kufanya ibada. Hataki mtu kwenda msikitini, maanake yeye ni kiongozi mkubwa, hawezi changanyika na watu.
Wakati yeye ni mja miongoni mwa waja wa Allah tabaraka wa taala. Kama ni amri ya Allah kwa watu na yeye inamuhusu, maana na yeye ni miongoni wa watu. Wakiwa watu wameamrishwa kuswali na yeye atakikana asali, lakini anaishi maisha ya kujitenga na watu, hawezi jichanganya na watu. Watamwambia nini watu? Wamepita katika hii dunia watu viongozi, hakuna kiongozi kama Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na mazingira ya uongozi aliyokuwa nayo akiongoza dola kubwa la Kiislamu, dola lililotawala mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Lakini Mtume alikuwa akisali na masahaba zake msikitini, tena yeye akiwa ni imamu wao. Bali Mtume na uongozi aliyokuwa nao, kana yujalisu lfuqara, alikuwa akikaa na mafakiri, hata ikapelekea kujua hali zao. Kuna watu leo kwa pesa walizopewa hataki kuswali na watu msikitini, eti kisa kwamba watu wataniomba. Huna ulazima wa kumpa mtu kama hutaki kumwabudu Allah. Usikimbie, tekeleza ibada ya Allah. Eti mimi nikiingia msikitini kuswali kwa utajiri nilionao watu wataniomba, ukaishia kuswalia nyumbani kwako siku zote na msikiti uko pembeni ya nyumba yako. Kibri hiki kimewavaa watu, hata watu wanajiona kwa utajiri wao hawezi ongea na mtu wa chini. Kuna watu wameajiri maelfu ya watu katika makampuni yao, katika kazi zao, ameteua watu wa kuwasimamia hawa sawa. Hana shida ya kukaa na watu wa chini, wale wazalishaji ambao ndio nguvu kazi ya utajiri wake, kusikiliza na kujua shida zao. Akipita umeme unavyopita kwa haraka afadhali, anavyopita kasi ya risasi ni afadhali kuliko kasi yake kwa wafanyakazi wake. Hataki kujua hali zao. Wanaishi watu wakifanya kazi maslahi duni, mazingira ya kazi ni magumu, muda mwingine kuna manyanyaso, bila kujua anakimbia, anakwepa. Tambua ndugu yangu, hiki ni kibri, hii ni jeuri, na iko siku Allah tabaraka wa taala atakuuliza juu ya haki za hawa. Ndugu zangu katika iman, alkibru huwa alladhi yahmilu ba'dhu nnasi ala tarki alamal bisunnati rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kibri ndio kinachukua baadhi ya watu kwa kuwavaa kibri hicho kuacha fanyia kazi sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika riwaya aliyoipokea alimamu Muslim itokayo kwa Salama ibn al-Aqu, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, anasema anna rajulan akala inda nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama bishimali, yuko mtu mmoja mwenye kibri na jeuri, mwenye kujiona, mwenye kujisikia, alikula mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa mkono wake wa kushoto. Mtume anamuona anakula kwa mkono wa kushoto, akasema Mtume kumwambia mtu huyu, kul biaminika, wewe kula kwa mkono wako wa kulia. Jamaa akasema la astatiu, siwezi. Sio kuwa hawezi kula kwa mkono wa kulia, la. Mtume akamwambia la stata'ta, kama huwezi kula kwa mkono wa kulia kwa jeuri ulichonacho, kwa vile unavyojisikia, na hautoweza. Anasema ma manaahu illa alkibri, hakuna kilichomzuilia kuweza kula kwa mkono wa kulia isipokuwa ni kibri. Kwa sababu hiyo, fama rafaaha ila fihi, hakuweza tena unyanyua mkono wake kuupeleka katika kinywa chake, mkono ukaparalyze moja kwa moja. Kukataa kufanyia kazi sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama inapelekea kumwangamiza mja mbele yake Allah tabaraka wa taala, akiishi duniani kabla hajafika kesho kwa Allah subhanahu wa taala. Alkibru ayuha alahibba huwa alladhi yamnau min taallumi alilmi nafi. Kibri, ndugu zangu, ndicho ambacho kinazuilia baadhi ya watu kutojifundisha elimu iliyo na manufaa na wao, kutojifundisha elimu ya kisharia, Elimu ya kumjua Allah tabaraka wa taala, elimu ya kumjua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, elimu ya kujua Uislamu. Anabakia mtu ni Muislamu jina, akienda kuswali ni kama vile bendera inafata upepo. Muulize sharti za swala ni zipi, nguzo za swala ni zipi, nyajibu za swala ni zipi, sunna za swala ni zipi, vibatilishi vya swala ni vipi, hajui. Walimu wa kufundisha wapo, muda wa kusoma anao, kwa sababu akikwambia hana muda, muda wa kucheza draft anao. Ni bingwa wa kucheza draft mtaani, kama yeye hakuna. Yeye ni mshindi wa drafti kwa wenzake, hakuna anayemshinda. Lakini ukimweka ukamwambia soma sura moja ya Qur'ani, hadithi moja, unaswali we kila siku swala tano, tuambie nguzo za swala ni ngapi na ni zipi tutajie, hana uwezo wa kufanya hivyo. Muda mwingine anaacha watu wanasoma dini, anaenda kukaa kwenye vijiwe kuteta na kusengenya watu, kutafuta habari za watu. Yeye ana habari za watu wa mtaa mzima, walionunua vitu fenicha kwenye majumba yao, waliouza, waliokopa, zote anazo. Ana muda wa kuyajua haya, hana muda wa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Ni Muislamu kwa kuzaliwa miaka 40, lakini muulize Uislamu ni nini, hajui. Nguzo za Uislamu ni ngapi, hazijui. Mi ni Muislamu, wewe Muislamu sawa, umeepukika na ukafiri. Haya, ili usiuishi ukafiri, ukafiri nguzo ngapi? Nguzo zake ni ngapi? Hajui. Hajui chochote kwenye dini. Lakini katika wajuaji kama yeye hakuna. Kibri, jeuri iliyo ndani ya nafsi yake imemzuia asikae kwenye vikao vya kusoma dini, kuijua dini. Anajua wacheza mpira wote, waimba mziki wote, waimba mziki wa ndani ya nchi na nje ya nchi, nyimbo zote wanazotunga wote anawajua. Muulize habari zinazohusiana na man huwa Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muhammadi ni nani? Ni nani Muhammadi? Anatukanwa Muhammadi, anakejeliwa Muhammadi, anakashifiwa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Nani katika Waislamu leo moyo wake unaumia? Nani? Kwa nini maumivu hayapo? Ni kwa sababu huyu mtu hatumjui. Ambaye humjui huwezi mthamini. Huyu mtu ambaye mtume anatukanwa mbele yake, anakashifiwa mbele yake, na yuko amerelaksi, amepoa, yuko kawaida, mtukane baba yake mbele yake uone atakavyopigana. Ni kwa sababu anajua thamani ya baba yake, hajajua thamani ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wema walioishi kabla yetu wanatuambia elimu hii ya kumjua Allah, kujua Uislamu, kumjua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, elimu hii ni dini. La yanaluhu, siku zote elimu hii haipati mustahin wala mustakbir, mwanadamu aliyejivika haya ya kijinga, haya isiyofaa. Anaona mi nikienda kukaa pale ndio naanza kusoma sasa, yule shekhe si atajua kwamba mi kumbe mjinga siku zote, na umri mkubwa nilionao na ujanja wote nilionao, au watu watajua mi sijui. Kuna aibu gani ya wewe kuonekana hujui wakati kweli hujui? Wamekuwa hawajui masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ambao ni bora na hawakuficha ujinga wao. Walikuja mbele ya Mtume wakaenda kwa masahaba wenzi wao kuisoma dini hii. Wamekufa hali ya kuwa wakiwa na elimu ya dini, wakati wakisilimu walikuwa wajinga na dini. We tangu unaingia kwenye Uislamu ukizaliwa mpaka unakufa ni mjinga wa dini, una miaka 50, miaka 60. Ni kibri, hakuna kitu kingine ndugu zangu katika imani. Kibri inamsababisha mtu kumzuia kujua elimu ambayo ni sahihi, yani ni lazima kuitambua elimu hii katika kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume anatuambia talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, Suala la kutafuta elimu ni jambo la lazima juu ya kila Muislamu. Elimu hii ndugu zangu sio elimu ya yes no just because, ni elimu ya kumjua Allah, kujua Uislamu na kuijua hii dini ya Uislamu kwa dalili, kumjua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Alkibru ayuha alahibba huwa alladhi yahmilu ba'dhu nnasi ala isbali thiyabi tahta alka'bain. Kibri ndo kinachukua baadhi ya watu wakaburuza nguo zao chini ya fundo mbili, wakijua yani tamaduni ya Uislamu, mwanamume nguo yake ni juu ya fundo mbili na mwanamke nguo yake ni chini ya fundo mbili. Maisha ya leo ni vice versa. Mke nguo yake iko juu ya fundo mbili, pengine katikati ya ngoko zake au juu hata ya magoti yake mawili. Halafu mume nguo yake ndio iko chini ya zile fundo mbili. Mume anaburuza leo, mke anavaa isbali. Kwenye Uislamu mke anavaa isbali, anaburuza, mwanamume anarefusha juu, ananyanyua juu nguo yake. Kibri, kwa nini kate nguo yangu? Kwa nini mimi nivae don't touch? Navaa nguo kama nataka kuruka mtaro bwana, hata haiwezekani. Kibri tu, hamna kitu kingine. Kibri ndugu zangu kinapelekea baadhi ya watu kutotekeleza nyajibu za Allah tabaraka wa taala. Na mwanadamu anapojivika kibri katika maisha haya ya dunia, ni sababu ya mwanadamu huyu kuzipata adhabu za Allah tabaraka wa taala duniani hapa, lakini pia kesho yaumul qiyama. Adhabu hizi ni zipi? Tumwombe Allah subhanahu wa taala atupe afya na uhai, twende katika hutuba ya pili tukazijue. Aqulu ma tasmauna wastaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Maafa ya kibri yanaanzia duniani kabla mtu hajafika kesho kwa Allah tabaraka wa taala. Na miongoni mwa maafa hayo Allah mtukufu anatuambia katika Suratul A'raf 146, saasrif an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi lhaqi, nitaondosha mazingatio ya kuzijua aya zangu, kuzitambua aya zangu. Kwa watu gani? Kwa wale watu ambao wamejivika kibri kwenye hii dunia pasina haki. Watu hawa nikiondosha mazingatio, wa iyarau kulla ayatin la yu'minu biha, kila aya, kila dalili ambayo wao wataipata hawatoiamini, hawawezi amini. Waislamu anaishi ndani ya Uislamu, mtu akizaliwa anajua pombe ni haramu, lakini mtu unamkuta anaingia baa. Kwa nini anaingia baa mtu huyu? Kibri kimepelekea ondosha mazingatio kwenye akili yake, kwenye moyo wake, anaona pombe anaweza ishi nayo. Na leo tuna ongezeko la vijana wa kiume, mabinti wa kike, kina mama wa kike, mababa wa kiume wengi ambao wameingia katika matendo ya kushiriki ulaji wa nguruwe. Leo waliogopa watu, waliogopa, lakini walipoingia kwenye dhambi ya kunywa, kwenye dhambi ya kuzini, kwenye dhambi ya shirki, na nguruwe leo inalika kama kawaida. Si ajabu kwenda katika vijiwe vya wala nguruwe ukawakuta na watu ambao wanajiita ni Waislamu wanakula nguruwe. Mazingatio yameondoka kwenye vichwa vya watu ya kujua kuwa vitu hivi ni vibaya, vitu hivi ni haramu, vitu hivi havifai, vitu hivi vina madhara katika afya ya mwanadamu, katika maisha ya mwanadamu. Haya ni maafa nambari moja yanayompata mtu ambaye amejivika kibri katika hii dunia kabla hajafika kesho kwa Allah tabaraka wa taala. Bali Allah subhanahu wa taala anasema Suratul Araf 101, kadhalika yatba'u Allahu ala qulubi lkafirin. Unavyoona sema unavyosema, mtu akitoka kaingia baa, kala nguruwe, kacheza kamari, kazini, kabeti, kasema uongo, kateta, kafanya uchawi na yanayofanana na hayo, ni kwa sababu Allah tabaraka wa taala amekwisha gonga piga muhuri katika nyoyo za watu ambao wameamua ishi maisha ya kumkufuru Allah tabaraka wa taala. Ya Rabbi, tunakuomba utulinde, utukinge na ukafiri utokanao na kibri.
Ndugu zangu katika imani, katika Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anaeleza maafa, madhara atakayoyapata mtu aliyeishi kwenye hii dunia akifanya kibri. Madhara haya atayapata kesho yaumul qiyama. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hadithi ni sahihi ndani ya Bukhari na Muslim, man jarra thawbahu khuyala, yeyote mwenye kuburuza nguo yake, ima suruali, kanzu yake, msuli wake, kikoi chake, chini ya fundo mbili kwa kibri na jeuri, hataki kupunguza. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, lam yandhuri llahu ilaihi yauma alqiyama, mtu huyo hatotazamwa yeye na Allah tabaraka wa taala kesho yaumul qiyama, siku ambayo waja watakuwa ni wenye kujikurubisha kwa Allah, watazamwe kwa jicho la kuonewa huruma. Siku hii watu wanatafuta hali hii, Allah hana shida ya kukutazama wewe, kwa sababu duniani uliishi na kibri ya kuburuza nguo zako ya chini ya fundo mbili. Bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, maafa makubwa na mazito anayoyapata mtu aliyeishi akiwa na kibri kidogo tu ndani ya moyo wake kwenye hii dunia, kesho yaumul qiyama ni kutoipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaishi tukiabudu, lengo la mwisho wa kuabudu kwetu tukazidiriki radhi za Allah tabaraka wa taala, lakini Mtume anasema annahu la yadkhulu ljannata man fi qalbihi mithqala dharratin min kibri, hakika hali ilivyo hatoingia peponi yeyote ambaye katika moyo wake kuna chembe ndogo ya kibri, hawezi ingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Chembe ndogo tu ya kibri ndani ya moyo ni sababu inayomzuia mtu kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kibri ndugu zangu, swara hijaban bil janna, kibri imekuwa ni kinga, ni kizuizi kinachomzuia mtu na kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ni juu yetu kuhakikisha tunajitenga na kibri, tunajiweka mbali na kibri, kwa sababu mwenye kibri ndugu zangu, la yaqdiru ala tawadhu, mwenye kibri hawezi jinyenyekeza kwa watu. Mtu mwenye kibri hawezi waona wanadamu wenzi wake wana haki kama yeye alivyokuwa mwanadamu, akawa ni mnyenyekevu kwao, akajishusha kwao. Mwenye kibri hana tabia hii. Mwenye kibri ndugu zangu, haiwezi kibri aliyonayo kuacha mzuia kuwa ni mtu mwenye chuki na husda na watu. Akishakuwa mtu ni mwenye kibri, atakuwa na chuki na husda na watu na bughdha na watu na magomvi na watu, siku zote ataishi pasina kuelewana na watu. Na ndiyo maisha ambayo tunaishi nayo sisi leo. Sababu kubwa ya kutoelewana, baba na mtoto, baba mkubwa na baba mdogo, nani na nani hawaelewani. Sababu kubwa ya yote haya ni kibri iliyojaa katika nyoyo za waja. Ili Allah atusalimishe, atuongoe, ni sisi jivua na gonjwa hili na tabia mbaya hii. Kinyume chake ni maafa mbele yake Allah tabaraka wa taala. Ziko chungu nzima ya aya za Allah tabaraka wa taala zinazoeleza ubaya wa kibri na kwamba mwenye kibri siku zote mafikio yake kwa Allah ni mabaya. Miongoni mwazo Allah anasema katika Suratul Qasas 83, tilka darul akhira, pepo ni nyumba ya akhera, naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Pepo hii tutaijalia, tutawapa, tutawamilikisha watu ambao waliishi katika hii dunia hawakupenda ukubwa, hawakuwa majeuri wenye kibri, wala hawakutenda matendo ya kifisadi, hawakueneza ufisadi. Akasema mwisho Allah, wal aqibatu lilmuttaqin, na siku zote mwisho mwema ni kwa ajili ya wale watu waliomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Luqman alayhi salam, kwa kujua ubaya wa kibri, alimpa nasaha mtoto wake, wala tusair khaddaka linnas, mwanangu wewe usiwatazame watu kwa kuwanyanyapaa, kwa jicho la pembeni la dharau, ukajiona wewe ndio wewe.
Wala tamshi fil ardhi maraha, wala usitembee ardhini kwa maringo, kwa kujidai, kwa kujiona. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, hakika ya Allah hampendi kila mtu anayejisikia, anayejiona, anayependa jifakharisha mbele za watu. Allah hampendi mtu wa namna hii. Akasema Allah Suratu Nahl 23, innahu la yuhibbu almustakbirin, hakika ya Allah wapendi wenye kufanya kibri. Ndugu zangu, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Madariju Salikina juzuu ya pili ukurasa nambari 316 anasema atakabbur sharrun min ashirki, kibri ni jambo baya lenye shari kuliko hata ushirikina. Kwa nini? Kwa nini mwanawazuoni mkubwa huyu anaongea maneno haya? Anasema fa innal almutakabbira yatakabbaru an ibadati llahi taala, kwa sababu mwenye kibri anafanya kibri ya kukataa kutekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, na anaacha kutekeleza kama alivyokataa Ibilisi laanatullahi alayhi. Lakini anasema walmushriku yaabudu llaha wa ghairu, lakini mshirikina yeye anamwabudu Allah na anaabudu pia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anakubali kumwabudu Allah lakini anamshirikisha Allah kwenye hiyo ibada. Kwa hivyo mwenye kibri ni mbaya zaidi kuliko mshirikina. Ni sifa mbaya ndugu zangu, tujivue nayo, na Qur'ani imetupa dawa ya kujivua na gonjwa hili. Qur'ani imetupa dawa ya kujitakasa na sifa mbaya hii. Miongoni mwa dawa zilizofundishwa kwetu sisi na Qur'ani tukufu ni tadhakkur ni'matullahi ta'ala, ni kuzizingatia neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwako wewe mja. Jitazame wewe mja mwenye umri wa miaka 30 uliyejivika kibri, uliyejipamba na jeuri. Wewe ndio wewe, hutaki kuswali, muharibifu ni wewe, mchafuzi ni wewe. Jitazame wewe kabla ya miaka 30 ulikuwa wapi? Nenda katazame kina mama wanaojifungua watoto binadamu. Mara ya kwanza mwanadamu anafika duniani akitoka tumboni kwa mama yake, binadamu huyu anakuwaje? Baba wa huyu binadamu hana hamu, hana kinyana kumtazama huyu mtoto jinsi anavyotoka katika tumbo la mama yake. Anatoka mwanadamu akiwa dhalili, dhaifu. Unaweza ukamuona kama ni kitoto cha mnyama fulani, si lolote, si chochote. Akizijua mja neema za Allah tabaraka wa taala kwake, alitoka wapi, yuko wapi na atakwenda wapi, huenda ikawa ni sababu ya mja huyu kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akajivua na kujitakasa na kiburi. Na ndio maana Allah akatuambia wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, na Allah yeye ndiye aliyekutoeni mara ya kwanza toka katika matumbo ya mama zenu. Unajidai we ni profesa, we una masters, we una degree, we ni msomi sana, we ni mjanja sana, we unajua sana, lakini Allah mara ya kwanza anakutoa katika tumbo la mama yako, anasema la taalamuna shay'a. Mwanadamu huyu, wanadamu hawa hakuna chochote walichokuwa wanajua, walikuwa ni wajinga, madhaifu, wanyonge, bali ukiwatazama kinyaki na kukamata. Wajaala lakum samaa wal absara wal afida, na Allah akajalia kwenu ninyi kusikia, neema ya masikio, kajalia neema ya macho muone, huenda mkazingatia. Amejalia kwenu ninyi neema ya moyo, huenda ukajua ukafahamu, ikawa ni sababu ya kuongoka. Lengo Allah anasema la'allakum tashkurun, huenda ninyi ikawa ni sababu ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa hilo. Lakini wawapi ambao wanatazama neema hizi ambazo Allah amezineemesha kwao wakamrejea Allah subhanahu wa ta'ala? Wanaringa watu, wanafanya ujeuri watu, wanatakaburu watu kwa sababu ya elimu, kwa mali walizonazo, kwa madaraka walionayo. Sitazama tu kabla hujakuwa mfalme, Kabla hujakuwa rais, kabla hujakuwa waziri, wewe si ulikuwa maskini wakati unazaliwa toka katika tumbo la mama yako, huna chochote, pengine familia yenu ilikuwa ni maskini. Hili ambalo uko nalo ndiyo sababu ya kuwa na kibri na jeuri, kunyanyasa na kuonea watu. Lakini nambari mbili miongoni mwa dawa za kujitibu na kibri, al-iqtidau bihadi nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ni mtu kuliwazika, kuiga, kuufuata, kuushika mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Hakuna binadamu ambaye Allah alimsalimisha, alimsafisha, alimtakasa na kibri kama Muhammad. Hakuna katika hii dunia sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, undhuruhu maa sibyani, mtazame na watoto wa Madina. Ni rais wa dola ya Kiislamu, lakini anacheza na watoto, anazunguruka na watoto katika mitaa ya Madina akicheza nao. Haimshughulishi cheo chake kwamba mimi ni mtu mkubwa sana, siwezi kucheza na watoto. Umair mdogo wake Anas ibn Malik, tabia ya Umair ni kwenda winda vindege, anakuja vifuga nyumbani. Siku moja Anas ibn Malik anaingia kazini asubuhi nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anaulizwa watu nyumbani kwenu wameamkaje? Anas anasimulia, anasema tu salama, lakini rafiki yako Umair leo ana msiba. Umair ana msiba wa kufiwa na kandege kake kamoja. Haya au hili linamchukua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam muda wake wa kutoka nyumbani kwake kwenda nyumbani kwa kina Anas ibn Malik kwenda mpa pole Umair kwa kufiwa na kindege. Tazama mtu huyu jinsi alivyokuwa mnyenyekevu kwa watu, hata kwa watoto wadogo, katika matendo ambayo mimi na wewe twayaona ni ya kipuuzi, lakini kwake yeye alikuwa na maana kubwa mno. Tazama unyenyekevu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama maa azwajihi, pamoja na wake zake. Ukirudi nyumbani kwa Mtume wanakuambia kana yaqumu bimihnati ali, Mtume alikuwa anasaidia kazi za nyumbani, alikuwa anakata nyanya, vitunguu, anateka maji na kujaza maji nyumbani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Muda mwingine anasaidia, anajifulia mwenyewe. Jana dume la leo chai haliwezi kupika, chai haliwezi kuchemsha. Ukimuuliza kwa nini huwezi chemsha japo chai, anakwambia hii ni kazi ya mwanamke. Anaishi katika maisha ya kuwa na kibri, kujiona maadamu yeye mwanamume, yeye ndiyo yeye. Anakuambia siwezi mimi pika kwa sababu mimi nikipika itaonekana nimepewa limbwata. Akili za kijinga na ufahamu mbaya walionao wengi katika wanaume wanaoishi nao katika ndoa za leo. Matokeo yake wamewafanya wake zao kuwa ni watumwa. Mwanamke augue asiugue, atalazimika fanya kazi za nyumbani kumhudumia huyu mwanamume. Hakuna huruma. Ndio sababu pia talaka zimekuwa nyingi, mapenzi yanaondoka. Haiwezekani mwanadamu anaumwa hawezi fanya lolote, alafu bado wewe unalazimisha tu akuhudumie. Wangapi katika wanaume wa Kiislamu wanaoishi na mfumo dume katika maisha yao, wakiamua lao ni lao, hata kama kuna nafasi ya kusikiliza mawazo ya mwanamke. Wangapi katika wanaume wa Kiislamu leo wanaishi katika maisha ya kunyanyasa wake zao, wengine wamewatelekeza majumbani kwao, kwa wazazi wao. Mi ndio mwanaume bwana, mi ndio kila kitu. We ndio kila kitu kweli, lakini subiria na kaburini utaenda sema hivyo. Subiria na kesho kwa Allah tabaraka wa taala utaenda sema hivyo. Subiria tu, mwisho wa kibri wako upo, wala sio mbali, kwa sababu ishi utakavyoishi hautoishi milele kwenye hii dunia. Rudi kwa wanawake pia hivyo hivyo. Mwanamke anajijua, mimi ni mke ndani ya hii ndoa, mimi natakiwa niwe na taa na mume. Mwanamke anajinyanyua, akiingia ndani mwanamume, mwanamke huyu ni msemaji wa maneno, utafikiri mdomoni kwake kuna kimtambo cha kutengeneza maneno. Yeye anapenda sauti yake iwe juu ya mume wake.
Yeye ndiye mjuaji, kila kitu ni yeye. Wakikaa wakishauriana na mume, kaishanyenyuka, kashika na kiuno, sauti nyumba ya 20 wanasikia. Mke wangu, sheria haikuzui, niache. Haya ni maisha wanaishi nayo watu. Ujuaji wa kupinga na kukataa haki ni kibri, kiko katika maisha ya watu, ndugu zangu. Lakini tukimuiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa unyenyekevu aliokuwa nao, ni tiba ya kibri baina yetu. Tazama Mtume aliishi vipi na masahaba zake, kina Abu Huraira, watu maskini waliosubiria fadhila ije sadaka zawadi nyumbani kwa Mtume wapewe wao. Mtume alikunywa muda mwingine maziwa katika glasi moja, wala hakunyanyapaa kwao. Alikaa nao akashauriana nao, alikaa nao akacheka nao, alikaa nao akafanyiana mzaha nao. Hivi ndivyo anavyotakikana kuwa Muislamu kwa Waislamu wenzi wake. Tiba ya tatu ya kibri, ndugu zangu, tadhakuru al-akhira, ni kuikumbuka akhira. Wewe fanya jeuri utakavyofanya jeuri, huwezi mfikia Firauni. Kama Firauni alikufa, na wewe utakufa. Kama utakufa utarudi kwa Allah. Jitazame nini umeandaa. Ukiondoka kwenye hii dunia hali ya kuwa wewe ni mwenye kibri, jua natambua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ala ukhbirukum bi ahli nnari, enyi mliyeghafilika ninyi, nikukumbusheni, nikujulisheni, nikufahamisheni watu wa motoni ni kina nani? Watokaingia katika moto wa Jahannam ni kina nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anawaambia masahaba zake, kullu utullin jawadhin mustakbir, kila mtu mwenye majigambo, mwenye kujiona, mwenye maringo, mwenye kibri. Hizi ndizo sifa za watu wa motoni. Ya Rabbi, tunakuomba utunusuru na utuweke mbali na kibri. Rabbana arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tada' lana fi masjidina hadha dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala maridan illa shafaita wala alhajata min hawaiji dunya illa qadaytaha ya rabbal alamin. Allahumma ighfir ahli alqubur min almu'minin walmu'minat والمسلمين والمسلمات برحمتك يا عزيز يا غفار. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.